بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ورسول رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: فإذا قيل لك ما دينك فقل ديني الإسلام. Endelea al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi alayhi rahmatullah katika risala yake Ta'limu Sibyan at-Tauhid, asema na pindi utakapoulizwa dini yako ni dini gani, faqul, sema pasina kubabaika wala kuwa na shaka, dini ya Islam, kwamba dini yangu ni dini ya Kiislamu. Alipomfundisha mwanadamu ya kwamba Mola wake ni nani na malengo ya kupatikaniwa kwa huyu mwanadamu, fa arada an yubayyina lahu ma huwa ad-din alladhi yata'abbadu bihi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumtambua Mola wake nani na kadhalika kutambua malengo ya kupatikaniwa kwake katika huu ulimwengu, akataka kumfahamisha dini yake ni dini gani anayojikurubisha kwayo kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Asema pindi utakapoulizwa dini yako ni dini gani, sema dini yangu ni Uislamu, kwa sababu washirikina wana dini, Mayahud wana dini, wa hakadha an-nasara, vile vile manasara wana dini. Kwa hiyo ili ujipambanue wewe Muislamu na uipambanue dini yako ambayo ni dini ya Kiislamu, qala faqul, akasema jibu na useme pindi utakapoulizwa ya kuwa dini yako ni dini ya Kiislamu. Sasa mtu ambaye kwamba si Muislamu haitoshelezi wewe umwambie dini yangu ni dini ya Kiislamu. Aweza kakuuliza nielezee au fafanua maana ya dini yako kwamba ni dini ya Kiislamu. Qala Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, wa ma'na al-Islam, akasema Sheikh, na maana ya Uislamu alistislamu lillahi bitawhid. Dini ya Kiislamu au Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kusarenda. Unasarenda, wajisalimisha kwa kitu gani? Bitawhid, kwa kumwabudu yeye peke yake, kwa kupeleka kwa Mola wako ibada na kutomwelekea yoyote yule atakayekuwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu. Hii ni maana ya kwanza inayobebwa na Uislamu. Qala walinqiyadu lahu bitaa, kadhalika maana ya Uislamu ni kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, ukafata maamrisho yake. Amekwambia sali, ukawa wewe wasali; funga, ukawa wewe wafunga; toa zaka, ukawa wewe watoa zaka. Kadhalika ukakatazika na ukawa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekukataza usiseme urongo au useme urongo, usiibe hauibi, usimshirikishe Allah haumshirikishi Allah, usizini hauzini. Hii kadhalika ni maana inayoingia katika Uislamu. Uislamu si kuswali tu, Uislamu ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi ibada, ukawa wewe haumchinjii isipokuwa Allah, humuombi isipokuwa Allah, humtegemei isipokuwa Allah, huweki nadhiri isipokuwa wamwekea Allah.
Na ibada nyinginezo zote wazipeleka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika, jambo la pili linaloingia katika dini ya Kiislamu ni kumnyenyekea Allah na kufuata maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Sasa ni jukumu lako kusoma Qur'an, ni maamrisho gani aliyoniamrisha Mola wangu ili uyafate, ni makatazo gani aliyonikataza Mola wangu ili niwe mbali nayo. Huu ndio Uislamu. Qala wa muwalatul muslimin, na kadhalika kuwapenda Waislamu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na wa kike baadhi yao kwa wengine ni wenye kupendana. Wazi. Qala wa muadatu almushrikin, na kadhalika kuwachukia na kuwafanyia uadui almushrikin, wale wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam, wakawa ni wenye kuchukua haki ya Allah ambayo ni ibada wakampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan almuslim, muislamu, la yajuzu lahu an yuhibba au an yuwaliya almushrikin, fai kuwaweka moyoni washirikina wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Huu ndio Uislamu. Uislamu nini? Mambo matatu: umpwekeshe Allah tabaraka wa taala katika ibada, kwa maana ibada yoyote usimpelekee asiyekuwa Allah, huo ni ushirikina wala sio Uislamu. Jambo la pili, umdhalilikie Mola wako na umnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kuwa mbali na kukatazika na makatazo yake. Wazi. Kwa hiyo Allah akikuamrisha jambo fulani ukawa wewe wafanya inadi, haulitekelezi lile jambo, Uislamu wako una upungufu, bali huenda katika baadhi ya vipengele utakapoviwacha ukawa wewe hauzingatiwi kuwa ni Muislamu. Na kadhalika kukatazika na makatazo ya Allah. Allah amekataza hili na hili na lile, Mtume wake sallallahu alayhi wasallam amekwambia hili jambo ni haram na hili na lile ni haram. Ni wajibu juu yako wewe uwe mbali na haya makatazo, wa illa Uislamu wako utakuwa una mapungufu, bali huenda ukatoka nje ya nini? Ya dini ya Kiislamu. Na jambo la tatu, an tuadi almushrikin, uwafanyie uadui wale washirikina wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imani yako haiwezi ikanyoka hali ya kuwa wewe wawapenda maadui wa Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam, au wanusuru dini yao, au waridhia juu ya ile batil waliokuwa nayo. Mimi ni Muislam, lakini bana wao kumwabudu asiyekuwa Allah mi sina shida. Anta lasta bimuslim, bado haujakuwa nani? Muislamu. Au mimi Muislam, lakini waridhia yale matendo yao wanayoyafanya ambayo hayamridhishi Allah wala mtume wake alayhi salatu wassalam, bado haujakuwa Muislamu. Wazi? Kwa hiyo lazima ujitenge na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazameni Suratul Kafirun, Allah sema nini? Qul ya ayyuhal kafirun la a'bud ma ta'budun kulluha baraat min almushrikin. Yote yaliyomo katika hii sura ni kujiweka mbali na kujitenga na almushrikun, siabudu munachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamuabudu kile ninachokiabudu. Hakadha yanbaghi an yakuna almuslim, hafidhakumullah. Kwa hiyo huu ndio Uislamu, tumeuelewa ndugu zanguni. Atakapokukujilia mwanadamu ambaye kwamba si Uislamu, bana, mimi nataka kusilimu, lakini naomba unielezee huu Uislamu wako, Sasa kabla haujajikuna kichwa, huu ndio Uislamu. Alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahli, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kitu gani? Kwa kuchukua hizi ibada, sala, zaka, saum, kutegemea, kupenda, kuweka nadhiri, kuchinja na ibada nyinginezo, ukampelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jambo la pili ni wewe unyenyekee maamrisho yote aliyokuamrisha Allah kwa kuyafata. Kadhalika unyenyekee, umnyenyekee Mola wako juu ya yale makatazo yote aliyokukukataza, ufanyeje? Uwe mbali nayo. Na jambo la tatu, uwapende Waislamu na Uislamu na uchukie ushirikina na washirikina. Na hii ndiyo dini ya nani? Ya babu yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ah idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum. Ibrahim na wale waliomfuata waliwaambia wale washirikina, inna buraa'u minkum, sisi twawachukia na tuko mbali na nyinyi. Wa mimma ta'buduna min dunillah, na kadhalika tuko mbali na twayachukia yale yote munayoyaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ndio Uislamu. Sasa ikiwa tushauelewa Uislamu na maana ya Uislamu, wasema maulama, Uislamu uko aina mbili. Uislamu uko aina ngapi? Aina mbili. Aina ya kwanza ni al-Islamu al-am, ni ule Uislamu unaoenea, Uislamu wa kiujumla. Ni Uislamu gani? Wasema maulama, huwa ad-dinu alladhi anzalahu Allahu ala jami'i ar-rusul, ni ile dini ambayo kwamba ameiteremsha Allah kwa mitume wake wote, kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa anzala bihi jami' al-kutub, na kwa ajili ya hii dini Allah ameteremsha vitabu vyote. Huu ni Uislamu wenye kuenea. Adam ameteremshiwa huu Uislamu, Nuh, Ibrahim, Saleh, Ismail na wengineo miongoni mwa mitume wa Allah mpaka mtume wa mwisho Muhammad alayhi salatu wassalam. Wote wameteremshiwa nini? Dini ya Kiislamu. Al-Islamu al-am maana yake nini? Ni at-tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Adam amepewa utume na Mola wake, kadhalika Nuh, kadhalika Saleh, Lut, Ibrahim na Ismail na wengineo, wote wameamrishwa na Mola wao nini? Wawaamrishe wafuasi wao wampwekeshe Allah tabaraka wa taala na ibada. Tuko pamoja jamaa? Huu ni Uislamu al-am. Al-Islamu al-khas, ambao ndo aina ya pili ya Uislamu, ni Uislamu ambao kwamba ni khas. Ma huwa hadha al-Islam? Ni Uislamu gani? Qala al-ulama, huwa ad-din alladhi awhahu Allahu ila Muhammadin alayhi salatu wassalam, ni ile dini aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii dini na huu Uislamu aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam umefuta Uislamu waliokuja nao nani? Mitume wa Allah, yani sheria zao. Tuko pamoja? Katika dini ya Musa alayhi salatu wassalam, ulipokuwa ukiingiwa na najisi, basi ile sehemu unaikata. Ikiwa mwanadamu ataingiliwa na najisi katika hii sehemu hapa ya kanzu, hii sehemu ili tahirike, wafanyaje? Waikata. Hii ni sheria ya Musa. Sheria yetu tutasemaje? Unaiosha mpaka ile najisi ifanyaje? Iondoke. Katika zama za Yusuf alayhi salatu wassalam, unapotaka kumsalimia mkubwa wako au mzazi wako wafanyaje? Wasujudu. Katika sheria ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yajuzu? Haijuzu. Kwa hiyo hii ndiyo dini aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani sheria ya Mtume Muhammad na dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imefuta dini zote za wale mitume waliomtangulia. Bimaana ummati wote waliomkuta Muhammad alayhi salatu wassalam, wawe ni Mayahudi au wawe Manasara, ni wajibu juu yao kufata sheria ya nani? Ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake, la yasma'u bi yahudi wala nasrani, hatosikia kwangu mimi Yahudi wala Nasrani, min hadhihi al-umma, katika huu umma. Sio Mayahudi waliokuwa katika zama za nani? Zama za Musa. Yani yoyote katika umma, awe ni Yahudi awe ni Nasara, yoyote yule atakayekuwa akamsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thumma la yu'minu bi, kisha asimuamini, wa billadhi ji'tu bi, na asiamini kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa kana min ahli an-nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo ni wajibu juu ya umma wote wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wamfate nani? Wamfate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yoyote atakayetafuta dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, yani aliyokuja nayo nani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Natija nini? Falan yuqbala min, hatokubaliwa kwa lolote atakaloshikamana nalo. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na siku ya Kiyama atakuwa ni katika wale waliopata khasara. Kwa hiyo huu ndio Uislamu ndugu zanguni. Uislamu waliokuja nao mitume wote ni Uislamu gani? Tauhid. Yani kila mtume alikuwa akimwambia wafuasi wake na kuwaambia wafuasi wake, u'budullah ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Mola wenu peke yake. Wamwabudu vipi? Yule mtume sheria amepewa na Mola wake, ima wasali rakaa ngapi, Allahu alam. Je, walikuwa wakifunga? Allahu alam. Lakini ni wajibu juu yao wamwabudu nani peke yake? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika mtume ameambiwa awaamrishe umma wake wamwabudu Allah peke yake. Wamwabudu vipi? Kulingana na sheria aliyopewa mtume wetu, swala tano, kufunga Ramadhani kila mwaka mara moja, kutoa zaka kwa wenye uwezo, kufanya hija katika umri wako mara moja ikiwa una uwezo, na sheria nyinginezo. Wazi? Naam. Qala ta'ala, kisha katoa dalil ya kwamba dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo dini yenye kuzingatiwa. Asema, amesema Allah tabaraka wa taala, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini inayokubalika mbele ya Allah ni dini ya Kiislamu, ambao maana yake imetangulia kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha yeye peke yake, na kadhalika kunyenyekea kwake yeye kwa kufata maamrisho na kukatazika na makatazo yake, na kadhalika kuwa mbali na nini? Na ushirikina na washirikina. Waqal, na kadhalika Allah sema tena, waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yoyote atakayetafuta dini isiyokuwa dini ya Kiislamu Allah hatamkubalia na yeye atakuwa ni katika wale waliopata hasara siku ya akhirah. Qala wa sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam, na imethubutu na kusihi kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam, annahu qala, kwamba yeye amesema, alislam Uislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, ni wewe ushuhudie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadhan wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila. Kadhalika Uislam ni kusimamisha sala na kutoa zaka na kadhalika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kadhalika kutekeleza ibada ya hija kwa yule mwenye uwezo. Hadhihi tusamma bimadha? Biarkani lislam. Haya mambo matano ni nguzo za Kiislamu. Iliyotangulia ni maana ya Kiislamu. Uislamu ni huu alistislamu lillahi bitawhid ila akhiri, lakini haya mambo matano ni nguzo za Kiislamu. Ule Uislamu wako hausimami imara isipokuwa mpaka utekeleze nini? Haya mambo matano. Wazi. Na hii imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ila huna walhamdulillah.